Yaani jisikieni amani, muwe na uhuru. Kama kuna matatizo yoyote yale, njooni mseme hapa, watatujibu. Si ndio?
Sikilizane jamani.
Bulyanhulu oye! Ndugu wananchi, tuko na mheshimiwa mbunge jamani, naombeni kidogo tuwe wapole ili tuweze kwenda kwa wakati. Kama alivyozungumza ndugu mteja, mimi kwa mara ya kwanza ndo mara yangu ya kwanza ninaipata hii taarifa, lakini kwa kipindi ambacho amekisemea ni kipindi cha nyuma ya mwaka 2018. Kwa mimi ninaomba niipokee, nitafika sehemu ya tukio. Sio kitu cha kawaida. Kama umelipia ile gharama ya nguzo, ni lazima utaunganishwa upate umeme. Sasa sijajua unachozungumza ni kiwango gani ambacho unasema walitumia mpaka wakaondoa ile nguzo, lakini mimi ninaomba nichukue hii taarifa, nitaifuatilia nifike site, kwa sababu ndo mara ya kwanza na kimsingi ni kipindi cha nyuma sana.
Sasa tufanye kitu kimoja tumalize. Mheshimiwa mzee wangu, nikuombe, afisa mtendaji yuko hapa, chukua namba yake uende ukasurvey na hiyo hela yake arudishiwe.
Tuhame hapo.
Endelea.
Mheshimiwa Mbunge, napenda kukushukuru kwanza kwa kuweza kutembelea
Tuwatuliza watu wasikilize.
na kufuatilia kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa sema ni mkazi wa pale Kabale, lakini vile vile ni mjumbe wa shule ya msingi ya Kabale. Tuna shida pale shule ya msingi ya Kabale kwa namna ya wanafunzi ni wengi sana, lakini madarasa pia ni machache. Wazazi wamejitahidi kutoa tofali 1800, lakini pia katika zile tofali hazitaweza kutosheleza kuongeza madarasa kulingana kwamba wanafunzi wako zaidi ya 800. Ikigawanya katika kila dawati moja wanakuta wanafunzi 9 10 wanatakiwa wakae kwenye dawati moja.
Kabale shule ya msingi.
Hilo ambalo linakuwa ni shida hata katika ufaulu wa wanafunzi. Lakini pia pale pale Kabale kuna shida ya barabara. Hakuna barabara nzuri inaweza kupitika. Tumeona umezungumzia barabara kutoka hapa kwenda huko Bushiru, kwenda sehemu nyingine, lakini Kabale bado barabara ni shida. Watu wanashindwa kujenga hata katika ule utaratibu unaotakiwa kulingana na kukosekana kwa barabara za mitaa. Kwa hiyo tunaliomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie ili tuweze kuendana na kazi yako.
Serikali.
Mheshimiwa wananchi wa kata hii ya Bulyanhulu, niseme tu kwamba tunatambua matatizo ya shule ya Kabale. Shule ya Kabale inakabiliwa na upungufu wa madawati, na niseme tu tayari tumeshakaa na mkurugenzi, madawati hayo yameanza kutengenezwa na baada ya kukamilika tunakuja kuyakabidhi kwenye shule ya msingi Kabale. Kabale oye! Kwa hiyo hilo la madawati tunakuja tumeshalifanyia kazi, lakini upungufu wa madarasa pia pale kuna upungufu wa madarasa. Niseme tu kwamba katika sekta ya elimu kata yetu hii ya Bulyanhulu kama mnavyofahamu ina wanafunzi wengi sana wa shule ya msingi. Tayari tumeanza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza madarasa mawili mawili, na hapa tunapozungumza hapa tayari mnaona ujenzi unaendelea, madarasa matatu matatu, sio mawili, nimekosea.
Kabale.
Kabale tumejenga mawili na hapa ni matatu. Kwa hiyo tumeleta milioni 51 51 kwenye Kakola A na B na ujenzi unaendelea. Na mimi Mheshimiwa Mbunge, kwa kuunga juhudi hizo za ujenzi nilitoa mifuko 610 ya simenti ambayo kila kata nimepeleka mifuko 33 na Bulyanhulu tayari amepokea mtendaji wa kata. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi tuwe na subira. Tatizo hilo lipo, tunalifanyia kazi. Na tumewaelekeza wakandarasi wanaendelea kujenga hapa, mafundi na mtendaji wa kata yuko hapa. Madarasa haya yaende yakakamilike kwa wakati. Bulyanhulu oye! Kwa hiyo tatizo lilobaki ni pale Kabale. Na Kabale tatizo hilo tunalifanyia kazi. Bulyanhulu oye! Kwa hiyo hiyo ni sekta kwenye sekta ya elimu. Lakini niseme tu tunaanza ujenzi wa sekondari shule ya wanawake katika kijiji cha Busuangili. Na tayari ujenzi huo umeanza sasa hivi na fedha zipo. Kwa hiyo tunaenda kuwa na shule ya sekondari ya wanawake katika kijiji cha Busuangili. Sasa nirudi kwenye swala zima la mikopo ya kina mama. Kina mama mpo?
Sawa. Naam.
Tuna tatizo kidogo, nataka tulizungumzie kidogo kabla hujaenda huko mbele.
Mwenyekiti.
Tusiende mbele au tukarudi nyuma.
Ndio nanyosha mkono basi kiplot.
Ndio maana nimemwona anakwenda mbele sasa, nilikuwa nataka tuone nini.
Mpe na.
Kwa majina naitwa Philemon Chasama.
Hospitali hakuna mochwari, na asilimia kubwa ya wakazi wa hapa tumetoka kwenye familia maskini. Kuusafirisha mwili kutoa hapa kupeleka Kahama, utoe tena Kahama kwa ajili ya kuja kuustiri, kidogo inakuwa ni changamoto sana. Labda mheshimiwa tujibu.
Sekta hii ya Bulyanhulu naomba nieleze kidogo kwenye sekta ya afya. DMO mganga mkuu atakuja aeleze pia. Niseme tu kweli tulikuwa tuna uhaba wa mochwari katika kituo cha afya cha Bugarama. Na hivi tunavyozungumza tayari fedha zimeshatengwa. Na hivi tunavyozungumza, jana nilikuwa pale na kikao, tumewaelekeza wawaite watu wa mgodi wakae pale kwa ajili ya kufanya valuation na ujenzi wa mochwari uanze. Kwa hiyo tunaenda kujenga mochwari pale Bugarama. Lakini pia niseme tu kwamba Bulyanhulu nayo ni kata, si ndio jamani? Bulyanhulu nayo ni tunaenda kuboresha miundombinu. Na mimi kama ninavyosema hapa nimesimama, ni kijana wenu, mtoto wa nyumbani, si ndio? Itakuwa ni aibu kubwa. Yaani mimi niko hapa alafu tukimbie Bugarama. Bulyanhulu oye! Bulyanhulu oye! Kwa hiyo mkakati huo tunaenda kuanza. Kuna swali jingine?
Haya.
Mwenye maswali tu asogee.
Baadaye wengine hatujauliza tukalijua hayo maswali. Ndugu yetu huyu wa umeme atueleze leo hapa kuna umeme wa aina hizi mbili. Kuna umeme wa kawaida ambao unaitwa TANESCO na kuna umeme unaoitwa REA umepita kwenye kijiji chetu. Sasa leo tufahamishe, huu REA wanapewa nani na wa TANESCO wanapewa nani? Utupe majibu hapa wewe.
Haya. Haya,
TANESCO ni shirika la umeme Tanzania, ni shirika pekee lenye dhamana ya kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme.
Sababu uongozi tulionao leo unaendana na mawazo ya wananchi. Naamini kabisa kwamba hakutakuwa na hali ya kuogopa kiongozi yoyote kufika hapa.
REA ni mradi, maana halisi ya REA ni Rural Energy Agency, yani wakala wa umeme vijijini. REA ana dhamana ya kupeleka umeme wapi? Vijijini. Kwa hiyo REA kimsingi ni mradi au ni miradi ambayo inafanywa kwa ajili ya kusogeza umeme wapi? Vijijini. Ina maana wakati ule ule REA wanafanya ile miradi, wale wateja wanahudumiwa na wanaunganishwa TANESCO, na REA inasimamiwa na TANESCO. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa hivi tuko REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza ambao tunaenda kuimaliza nadhani muda si mrefu, kufikia mwezi wa 4 naamini itakuwa imeshafungwa. Kwa bahati mbaya sana katika ile REA tulipata vijiji 54 katika wilaya ya Kahama, na hivyo vijiji vyote viko halmashauri ya Ushetu, lakini haijatofautisha kitu, bado kuna miradi mingine ambayo ndio nimewatajia hapa, yote inaleta umeme kwetu. Kwa hiyo kimsingi REA ni mradi wa umeme vijijini na iko chini ya TANESCO.
Haya, afisa mahusiano, hatujakuelewa bado.
Ndio.
Hatujakuelewa. Swali la mzee anasema umeme wa REA anapewa nani na wa TANESCO anapewa nani? Na swali jingine ni kwa nini unit moja wengine wanachajiwa 100 wengine 300?
Sasa nashukuru Mheshimiwa Mbunge. Umeme wa REA kimsingi kama nilivyoelezea hapo mwanzoni, jamani, umeme wote uko chini ya TANESCO. REA ni mradi tu, yaani unapoenda REA anayesimamia pale ni TANESCO, na hata anayeenda kumlipisha yule mteja ni TANESCO. Tuko pamoja ndugu zangu? Na ile bei ya 27,000 ndio ambayo bei tunalipia hata huku sasa hivi, ni ile ile bei ya umeme. Lakini pia
Hebu mpe mzee kidogo akueleweshe kidogo.
Swali letu tunauliza kwa sababu kuna hapa kuna watu tunalipa hii ofa ya juzi, achana nayo.
Kuna umeme vijijini, umeme vijijini, atofautishe umeme vijijini na wa mjini.
Eh.
Kuna mradi kabisa ambao unalea unalipa watu 27,000 na kuna watu wanalipa 167,000. Sasa ndio tunauliza huyu REA ni mtu wa namna gani na wa TANESCO ni mtu wa namna gani? Ndio hilo tunahitaji.
Bulyanhulu oye! Bulyanhulu oye!
Bulyanhulu oye! Bulyanhulu oye! Umeme ambao tunalipia 27,000 ni umeme wa vijijini, sio umeme ambao tunalipia hata sasa hivi.
Hata leo hii wewe mwananchi ukihitaji kulipia umeme, gharama ambayo tunategemea utalipia ni 27,000, ambayo ndio mradi wa umeme wa vijijini ambao tunautumia sisi wote tulioko vijijini.
Ndio walea.
Nadhani nitakuwa nimetoa utata ule. Aliyeko mjini analipia shilingi 177,000, na ambaye sasa hivi anaenda kulipia pia naye atalipia 27,000, ila kote ni 27,000 na huku tunalipia 27,000.
Kwa hiyo mheshimiwa, unatukaambia kwamba hakuna bei nyingine tena, ni hiyo 27,000 kusema kwamba kule upande ule kuna lea imepita, kuna wengine wanalipa 27, wengine wanalipa 167,000. Sasa ndio hapo nataka kutuambia kwamba huyu anapata 27 ni mtu wa hivyo, aidha mlemavu au vipi, utufahamishe hayo wewe kama ni walemavu au kuna hivi na hivi, tufahamishe.
Bulyanhulu oye! Kuanzia tarehe ile wakazi wote wa jimbo la Msalala tukiwemo Bulyanhulu, gharama za kulipia umeme ni kiasi cha shilingi 27,000 tu. Iwe huko umbali wa nguzo 5, iwe huko umbali wa nguzo 10, utalipia shilingi ngapi? 27,000 tu. Afisa mahusiano na wananchi wangu niwaombe, yeyote atakayewachaji zaidi ya shilingi 27,000 fikeni ofisini kwangu.
Basi namalizia, naondoka mheshimiwa mbunge, namalizia sasa. Sasa nakuja cha kushangaza, kata hii ikitokea dhahabu, wanaokuja kufanya kazi katika kata hii wanatokea Masumbwe, wanatokea Geita. Inaonekana kama sisi Kakola tuko watoto wadogo wa miezi 8. Hili ndio dalili gani nieleze? Maanake nimeshaona kwa kuwa wewe mbunge wetu, kama kuna kikwazo cha waziri wote kwenda Geita. Hili ndio maana naagiza na kutuma kwamba mara kwanza namba 9 walikuja watu kutoka Geita, Katoro, wakachukua hela zote, tukabakia hatuna kitu. Baadaye tuliambiwa kulikuwa na tetesi ya kuchanga michango. Juzi juzi tena nasikia kuna eneo hapo limepatikana, lakini watu waliokuja kufanya kazi walio kwenye vyeti hivyo wanatokea Masumbwe. Kakola hizo fursa hatupati kwa sababu ni masikini sana au hatuna akili. Hilo ndio nalihitaji.
Malizia basi mheshimiwa, muda.
Mheshimiwa Mbunge, hilo linatuuma sana. Namba 9 ilikuwa iko kata ya Bulyanhulu ambayo ni kata mojawapo ya kijiji cha hii kata yetu Kakola hapa na vitongoji vyake vingine, lakini tunaonekana sisi tunadharaulika. Lakini mimi nikauliza, je, tatizo nini? Nasema unatakiwa ushuru, lakini kiona ule ushuru nikadule kama simu ambako kanauzwa bei rahisi, hata we mbunge unaweza kuvinunua viko hata 100 ukatupa. Sasa leo mimi nashindwa, wote wengine wana digrii tu, watoto wetu wako yuko vijana hapo wana digrii, hawezi kubonyeza kale sisi likatoka mpaka toke mtu Masumbwi. Na ndugu zangu, mbunge nakwambia tafadhali hili ukalizungumzie, tutakuja kufanya maandamano ya hatari, tuwapige hao watu. Watu tunaonyesha kuwa hatari. Haya, mgodini vile vile kazi tunazopewa vijana, wanazopewa vijana wa hapa ni kazi za kubeba matofali, lakini kazi zingine hamna. Mimi nakwambia hawa vijana wengi wanapewa kazi za kubeba matofali miezi 3, kitanda kinauzwa 270,000, mshahara mdogo, akimaliza kazi hata kitanda hana. Hilo bwana, naomba ukalizungumzie kwa sababu wewe ndio una chaneli kubwa, ili na ulizungumzie na nalishirikisha na mheshimiwa diwani wetu Shija. Hilo ni tatizo. Hata mimi mwenyewe kuminya kile najua, japo sina digrii na minya na inatoka.
Haya, asante.
Naona bwana. Kwa hiyo mimi naona kuna wenzetu wengine wanataka kuuliza, niachie hapo mheshimiwa. Hilo ndio nimekupa mimi, sitaki majibu, nataka ukanisemee bwana.
Patieni mama hapo kabla
Bulyanhulu oye! Sema kwamba kata yetu ya Bulyanhulu imebarikiwa na madini, lakini wanaonufaika wakati mwingine ni watu ambao wanatoka wapi?
mbali.
Sasa hili kabla mimi sijalisemea, nimuombe Mheshimiwa diwani, kwa sababu ndio mwenye Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya nini? Na ili wawekezaji hawa waje lazima wapite kwenye nini? Kwenye ofisi, si ndio jamani? Sasa diwani atueleze, je, yeye amelishughulikiaje hili kabla mimi sijasema, au mnasemaje jamani? Mheshimiwa diwani, karibu.
Kwenda pale kwanza kusikia.
Bulyanhulu safi! Bulyanhulu oye! Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Enda kwenye mashine ya nani pale, enda ya yule jamaa pale.
Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kunipa nafasi kujibu hili swala la mzee aliyouliza la kuhusu kwamba kata yetu ya Bulyanhulu imebarikiwa sana na madini, lakini wengi wanaopatikana hapa ni wa nje na kata ya Bulyanhulu, lakini ukienda sana wanakuwa ni wa nje na mkoa wa Shinyanga. Kwa maelezo ya mzee, maana yake ni watu wa Geita. Lakini sisi tulipopata fursa, kwa maana ya kwenye uongozi wangu Busuru ilivyotokea, watu wa kata ya Bulyanhulu tuliamua kuungana na kuanza kulifuatilia kwa kina. Niliondoka hapa na mwenyekiti wa kijiji cha Kakola, lakini kwa ushirikiano na mheshimiwa mbunge naye tulimkuta Kahama na baadhi ya wadau akiwemo mzee Makoba, mheshimiwa diwani wetu mstaafu. Tulipofika pale tukahitaji majibu ya kutosha, lakini kwa bahati nzuri kati ya leseni zilizotoka kwa Bulyanhulu tuna leseni zaidi ya 4 watu waliotoka hapa hapa. Leseni, kuna baadhi ya vijana wetu wa kata ya Bulyanhulu jana Kurwa Ngereja amelipia leseni zake zaidi ya 4. Kuna Isunda ni ya kata ya Bulyanhulu amelipia zaidi ya leseni 8. Lakini pia kuna mwingine hapa amekimbia kwa sababu notebook yangu nimeiacha, zaidi ya watu wawili na wao wamelipia. Tukahoji wale wengine vikundi vingine kwamba vikundi hivi kwa nini vimepata ridhaa hapa. Majibu ya kitaalamu ambao tulipata kwamba Tanzania ni moja, maana yake mwekezaji wa Shinyanga atatoka ataenda Simiyu. Na mfano kuna vikundi leo vya hapa Bulyanhulu vipo Dutwa, lakini pia kuna vikundi vya hapa vingine inawezekana vipo Geita. Kama tukaambiwa Mtanzania yeyote ana mamlaka ya yeye kuja kuwekeza sehemu yoyote, ili mradi awe ndani ya sheria ya nchi. Kwa hiyo kinachobaki, viwanja vinatengwa. Sisi tupo hapa Kakola, hatuingii kwenda kuomba viwanja, vikiombwa vikabanwa, tunarudi kusema kwamba kwa nini sisi. Kwa hiyo kinachofuatia ni ushapu, kama hawa viongozi waliotushirikisha wenye vikundi tukafuatilia na leo wamepata viwanja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, swala la mzee aliyouliza kwamba kwa nini Bulyanhulu, kweli changamoto ilikuwepo, lakini tutofautisha vitu viwili, kuna lashi na kuna mgodi kwa maana ya kupata leseni. Namba 9, wakati mzee anazungumzia, mimi nilikuwa na mimi mwananchi wa kawaida na nilishiriki pale. Ile ilikuwa ni lashi ambao wazabuni walienda, lakini wakashindana wao, mmoja akapatikana kwa maana ya Mwananyanzara kukabidhiwa pale. Kwa hiyo ulikuwa ushapu wa viongozi na kusimamia imara kwa ajili ya kupata lashi. Na mimi niwaahidi tu, lashi ambazo zitatokea hapa tutahakikisha kwamba kipaumbele tunazopata tupate watakaosimamia kwenye lashi hizo ni wakazi wa kata ya Bulyanhulu, kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na mimi, na kwa bahati nzuri hata wataalamu madini na wao wameshatambua kasi yetu ni ipi na tunahitaji nini. Na nyingine tu niwape nyongeza, baadhi ya viwanja ambavyo wamepata wa nje na mkoa wetu wa Shinyanga pale Busurwa, tumefanya nao mazungumzo na tunaendelea kwa kushirikiana na ofisi ya Kahama. Wamekubali kutupatia viwanja, kila aliyepata mle kutupatia viwanja. Mwenye viwanja 4 atatupa kimoja, mwenye viwanja vingapi tuhakikishe na sisi wakazi wa kata ya Bulyanhulu tunapata viwanja vya kutosha kwa maana ya leseni. Kwa majibu hayo machache nikuombe nirudishe kwako Mheshimiwa Mbunge. Asante.
Ulifikiria kwamba anaweza akanidanganya, na mimi nimemtega tu. Nimemtega aeleze hapa. Niseme tu wana Bulyanhulu, kimsingi tatizo kubwa ambalo linatusumbua wana Bulyanhulu, kwa nini wana Bulyanhulu wakati mwingine hatunufaiki na madini yetu hapa? Ni lazima twende kwenye ukweli, tuambizane ukweli, ili tukirudi kwenye mstari twende wote na cheni moja, si ndio jamani?
Tatizo lililopo Bulyanhulu hasa kwa sisi wachimbaji, maanake na mimi ni mchimbaji, si ndio? Hatupendani. Migogoro hii ndiyo inayotufanya sisi tusinufaike na madini ya hapa, na hawa wanaokuja wanakuja kutugonganisha kwa sababu wanafahamu kwamba sisi hatuelewani. Tatizo hili kweli limetokea katika baadhi ya maeneo, na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, niliwaita wote tukakaa nao chini, tukasema ni kwa nini hawa watu hawajapata viwanja, na ni kweli kuna watu ambao wamepata viwanja wa nje ya hapa Bulyanhulu, na kwa nini?
Kipaumbele kina mama hao waliosimama na wao waweze kuongea maoni yao.
Tukakaa nao chini tukawabana, wakasema wako tayari kuachia baadhi ya nini ya maeneo, si ndio jamani? Na mimi nikatoa nikaacha homework kwa Mheshimiwa Diwani, nikasema Mheshimiwa Diwani, wawaite wawekezaji wote kwa pamoja, na baada ya kuwaita tutambue wawekezaji walioko pale wanaomiliki leseni ni wakina nani. Lakini tumekuja kugundua wengi pia ni wakazi wa hapa hapa Bulyanhulu ndio wanamiliki leseni nyingi, na hawa wanashirikiana na watu wa wengine. Kwa tukasema kwamba wakae chini kwa pamoja, waachie baadhi ya maeneo, baadhi ya viwanja, wapewe vikundi vingine ambavyo hawana maeneo ya kuchimba. Na hilo jukumu nilimwachia Mheshimiwa Diwani na bado anaendelea nalo. Lakini niseme tu kwamba kama limetokea leo, kesho halitafanya nini? Haitatokea. Mimi ni mwakilishi wenu, mmenipa kura nyinyi, mmenichagua nyinyi, ninafanya yale ambayo mnanielekeza. Mkitaka mimi nitukane natukana. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kama kwenda kuhakikisha kwamba kuna jambo ambalo tunahitaji tulisimamie ili kwa manufaa ya watu wa wapi, wa Bulyanhulu na Msalala kwa ujumla. Kwa hiyo niseme hili limeisha, si ndio jamani? Wale vikundi vyote mkae kwa Mheshimiwa Diwani tutambue, na tayari afisa madini nishamuelekeza kwamba ampe orodha yote, na Shija amepatiwa ile orodha, tuwatambue wamiliki wa pale, na vile vikundi ambavyo vipo vinatamani kuchimba havijapata, basi waweze kupatiwa waweze kuchimba na wenyewe. Bulyanhulu oye! Haya, twende tena jingine.
Na ripoti kidogo ya kwamba nimeanza shule ya msingi hapa 2004, tuliripoti wanafunzi 105 tukiwa tunasoma mikondo miwili. Wakati huo mwaka jana wameripoti darasa la kwanza kama wanafunzi 500 na wao wakiwa na mikondo miwili. Sasa je, ongezeko la hayo madarasa matatu yatakidhi? Na ni kwa nini sisi tuna eneo kubwa ambapo kuna uwezekano wa kujengwa tena shule nyingine?
Nipe nilijibie hilo Nipe nilijibie tu hilo.
Itafikia wakati sasa mtajenga mpaka kwenye fensi, lakini bado madarasa hayatatosha. Sisi tulikuwa 100 mikondo miwili. Je, hayo madarasa matatu kwa wanafunzi wanaoendelea kuripoti 500 na kidogo itatosha? Hapo ni kwenye sekta ya elimu. Naingia kwenye
Tulijibu kwanza la elimu ili lisinani, tusilipoteze. Bulyanhulu oye! Subiri. Wote hawa sisi ni wachaguliwa na kazi yetu ni moja, lakini tunatofautiana kwa ukubwa tu wa nini. Sasa hili Mheshimiwa Diwani, mnyanyuko ulijibu.
Bulyanhulu oye! Jamani, tunashukuru sana kuwa na mbunge wa aina hii. Mheshimiwa mbunge, nikwambie tu kuna mzee mmoja jana nilikutana naye akasema tulikuwa tumezoea tukimchagua mbunge mpaka miaka 5 ndo anarudi, lakini leo tunakutana naye kwenye kahawa. Ni kweli tumepata mbunge na leo imejidhihirisha hapa. Ndugu zangu, swala la elimu kama alivyozungumza halmashauri, kama halmashauri, baada ya kuja agizo la waziri mkuu kwamba kila shule ipate madarasa wanafunzi waingie na bila kukosa. Sisi kwenye kata yetu ya Bulyanhulu, kwa maana ya Kakola A na Kakola B, Kakola B tayari, Kakola A tayari kulikuwa na vyumba vitatu vya madarasa. Kwa hiyo ongezeko tukatathmini wanafunzi wanaoingia kwa sasa tutakuwa na upungufu wa vyumba vitatu vingine vya madarasa. Kwa Kakola A tayari tuna ujenzi wa vyumba vitatu vingine vya madarasa, lakini hatujamgusa mwananchi kuchangia kwa lazima. Mwananchi ambaye atapenda kwa hiari yake kuchangia tumetoa ruksa, lakini hizi fedha zimetokana na mgodi, lakini pia na fungu jingine limetoka halmashauri, kuna vyumba vitatu vinajengwa vya madarasa. Kwa Kakola B, baada ya kuona kuna changamoto na wanafunzi wanaoingia ni wengi, na Kakola B na zaidi ya wanafunzi 2500 na kitu. Kwa hiyo ongezeko la madarasa tumeweka vyumba 6 jumla kwa Kakola B, vyumba 6 tunavyojenga mpaka sasa. Lakini pia tulikuwa kwenye mkakati toka zamani ambao mimi nimeukuta kwenye ODC yangu kuhakikisha kwamba hata kama tutajenga madarasa mangapi hapa, wanafunzi eneo Maana yake tukahitajika tupate shule nyingine, kwa maana ya shule mpya. Kwa bahati nzuri tayari Bushingwe tumepata eneo kwa mwenyekiti wangu Masonga, na mpaka sasa tunasubiria hili kwa sababu swala limekuja kidharura na agizo linapotoka juu tayari ni kulitekeleza. Tukimaliza hili swala tuna ujenzi Busulwa na ni Bushingwe kwa maana ya shule mpya nyingine. Dadangu, nikuhakikishie tu kwenye elimu tumejipanga vizuri na watoto watasoma vizuri. Asante.
Kwambie nani madarasa ya sekondari tuliongeza
Vyumba vitano vya madarasa ambavyo tayari tulikuwa tumebakiza vyumba kama viwili na vyenyewe mpaka sasa wanafunzi ndani ya wiki hii mwishoni, ambao leo ni Ijumaa, Jumatatu wanaanza kuvitumia hivyo vyumba. Maana yake tumejipanga, lakini pia kwa kuona kwamba tuna ongezeko kubwa na madara zetu wanasumbuliwa sana barabarani, mabodaboda na baskeli zetu wanaowabeba hawa kuwapatia mimba, tukaona hawa tukawafungie ndani. Busulwa tayari kuna eneo mheshimiwa mbunge ameshaligusia hapa, lakini ujenzi tumeshaanza, na jana mheshimiwa mbunge tulikuwa kule, ujenzi uko kwa haraka sana. Kufikia tarehe 28 mwezi wa pili, kwa maelekezo ya waziri mkuu, watoto wa kike kwa maana ya form 1 na form 2 wanaosoma pale watahamishiwa Busulwa kuanza kusoma. Kwa hiyo tumejipanga kwenye swala la elimu na kwenye uongozi wetu na mheshimiwa mbunge tutahakikisha Bulyanhulu kwa maana ya swala la elimu linaisha au kupunguza adha ya asilimia 99.9. Asanteni sana.
Hakuna msaada wowote unaopatikana kwenye hizo bima pale mwanakijiji anapofika hospitali, zaidi ya kujaziwa lile karatasi lenye rangi ya kaki na kuambiwa dawa kanunue pale dukani.
dukani.
Je, nini msaada wa hizo bima?
Haya, usinani. Mganga mkuu wa wilaya tunaomba sasa. Ni mganga mkuu, kabla hujaendelea kuna maswali. Swali linaulizwa hapa ni hilo, kwa nini watu wanaenda hospitali wanaandikiwa kwenda kununua dawa? Lakini la pili wanasema kwa nini wanaenda wakina mama wanaenda hospitali wanakuta madaktari na manesi wanachati badala ya kuwasikiliza.
Tusikilizane basi wananchi.
Bulyanhulu oye! Haya, tumsikilize sasa, tumsikilize atupe majibu.
Mheshimiwa Mbunge, kwanza niwapongeze wananchi kwa kuweza kujua kwamba afya ni ya muhimu na kuweza kuitafuta kwa nguvu. Niwapongeze kwa hilo. Lakini sasa kuna kitu kimoja Mheshimiwa, hapa nimesikia taarifa kwamba hapa kuna vijiji 6 kwenye hii kata, si ndio? Na vijiji hivi ni kuna zahanati moja. Sasa ile zahanati imetengewa hela ambayo inapata ni ya kijiji kile tu cha Kakola. Vijiji vingine 6 hivi havina zahanati. Kwa hivyo hizo dawa zinakuja mnang'ang'aniana mpaka zinaisha. Haziwezi kutosha hata siku moja. Kwa hiyo mngekuwa mmejenga zahanati zingine ambazo ungekuwa ametengewa bajeti, dawa zingeweza kuwatosha, lakini hizo ambazo mnatumia zimetengewa watu wa kijiji kimoja tu.
Bulyanhulu oye!
Mimi naweza kuwasilisha swali wote. Amejitetea vizuri ndio. Mheshimiwa, umejitetea vizuri ndio. Kwa nini basi
Jamani, tusikilize sasa tupate majibu.
Mheshimiwa mbunge, samahani, kwa kiasi chake amejitetea vizuri, ila basi kwa nini mtuletee hizo bima tukate? Zina msaada gani? Bado swali liko pale pale. Dawa hakuna, zina msaada gani?
Na nichombeze kwamba hizo bima zinakuwa na mwisho mkoa au wilaya.
Mheshimiwa Mbunge,
Nini?
Hizo bima zinakomea wilaya au mkoa?
nafikiri kwamba sisi tunatekeleza ilani ya chama.
Hebu lichombeze kwake.
Ah, au bima utamuonea sio nani?
Mimi ni mtekelezaji wa ilani ya chama. Chama cha Mapinduzi CCM kwenye ilani yake imesema kwamba kila mwananchi aweze kuwa na bima. Ukiangalia ukurasa wa 73, Mheshimiwa Mbunge, utaangalia. Lengo letu ni kwamba sisi, lengo la serikali ni kwamba magonjwa yale huwa hayapigi hodi, kujua utaumwa lini, utaumwa saa ngapi na hela uitunze. Lakini ukiwa umekata bima unakuwa kama vile umetunza hela yako.
Kasanga na hizo ni taarifa tayari aondoke huku aende Kahama.
Na ile bima
Iko Kahama.
haishii Kakola tu. Ile bima unaweza kutibiwa mpaka mkoani.
Au akusubiri Kahama. Akusubiri Kahama Kasanga.
Iko wapi hiyo nani?
Ukienda kwenye hospitali ya kwenye Kakola wa kwanza dawa hamna, unaruhusiwa kwenda Bugarama.
Toka asubuhi mpaka sasa hivi tunaifanya. Naam.
Kutoka Bugarama unaruhusiwa kwenda hospitali ya Kahama na mpaka kwenda mkoani.
Ngoja tumalize kwanza kikao tu.
Nina hoja yangu binafsi.
Jamani tusikilize sasa.
Mheshimiwa Mbunge, nina hoja yangu binafsi. Mwaka 1996 nilipata tenda mimi ya kupikia wachezaji wa Bulyanhulu
1000
96
Hmm?
96
2000 na
nikapata tenda ya kupikia wachezaji wa Bulyanhulu. Nimewapikia muda wa miezi 5, lakini mpaka leo hii sijapata hata shilingi 100. Mnadai milioni 20,685,000 ambayo sijaipewa hata shilingi 100.
Mama, hebu usinani kwanza usi. Ulipikia timu ya nini?
Bulyanhulu haya ya hapa hapa Kakola
Timu ya Bulyanhulu mgodi huu.
timu ya mpira
daraja
Yaani ni timu ambayo inamilikiwa na mgodi ama ni timu ambayo iko hapa?
kijiji cha Bulyanhulu.
Saa hapa imeweza waita
Kijiji cha Bulyanhulu.
Ndio
kata ya
Ya kukosa mitaji. Ni wamama ambao wana vigezo vya kutosha kabisa, lakini tunakuwa tunasikia vijiji vingine vina mikopo, lakini Kakola hamna.
Mtaja.
Hata wajasiriamali walioko hapa wamama wapo wengi, lakini ningependa kuuliza hakuna hata kikundi kimoja ambacho kimewahi kupata mkopo. Na afisa maendeleo wilaya nadhani upo unasikia hili. Mimi nikuombe afisa maendeleo uwaone wamama, tusiache nyuma. Rais Magufuli ametupa kipaumbele wa mama Tandele, lakini sisi viongozi wetu mmetuweka nyuma.
Haya. Sawa.
Mimi ningeomba afisa maendeleo wa wilaya utuambie ni lini hata utafika kuzungumza na sisi, tukuombe uweze kuzungumza na sisi, tukupe changamoto zetu sisi wamama vikundi. Ni wamama ambao wapo kila siku wanalia, wengi hawajui hata bimaendeleo wa kata tu, wapo wengi ambao hawamjui, hawajawahi kufika kwenye vikao vyao.
Haya mama, haya mama, usitoke hapo, usitoke hapo. Afisa maendeleo wa kata kabla tujaenda kwa wilaya yuko wapi? Eh? Hayupo.
Yupo likizo mheshimiwa.
Eh? Anasema? Vuta tuongee, tubonyeze tutakuongea.
Mheshimiwa mbunge, afisa maendeleo wa kata yupo likizo.
Haya. Kama yuko likizo basi tunaye afisa maendeleo ya jamii ya wilaya.
Naomba niongee lingine ambalo ni kero kwa wamama, hasa vikundi vilivyoko Kakola, hasa wanawake. Sisi wanawake wa Kakola mpaka hapa tulipo hatujui mama mwakilishi ambaye anatuwakilisha kwenye vikao vya maendeleo. Tunakuwa tunasikia kwamba kuna mama yupo ambaye anatuwakilisha kwenye vikao vya maendeleo, lakini sisi kama wamama vikundi
CDC
Na yuko wapi huyo?
vilivyoko Kakola hatumfahamu.
kikao cha tulichokaa siku ile cha
Malalamiko hili
Na yuko wapi huyo mama?
mgodi, simjui
tulishawahi kufika kwa mtendaji wa kata
Anaitwa nani?
hata mimi simjui.
kumuuliza juu ya mwakilishi wetu wa wamama ni nani, tumjue.
Yani hapo tuna yani hapo uje ulijibu tu
Mpaka leo imekuwa tukiambia.
Haya, afisa maendeleo ya jamii ya wilaya.
kabisa. Yani hilo tuna mpango wa
Bulyanhulu oye! Haya mama, maswali yaliyoulizwa ni kwamba kwanza wakina mama ndio wanakuona leo. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa nini wanasikia tu mikopo inapita? Lakini kabla sijaenda huko mbali, kabla sijaenda huko, kuna mama ambaye wanasema anawawakilisha, hawamfahamu, wanasikia tu anawawakilisha huko.
Kakola oye! Wa wilaya wanamuona kwa mara ya kwanza. Mimi kwa namna ya pekee sana nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu amenipa nafasi ya kuja kuonana na wakina mama kwenye mkutano wake. Mimi binafsi nisingeweza kuitisha mkutano mkubwa namna hii. Kwa hiyo nimpongeze kwa kunipa nafasi pia ya kuonekana leo kwa wananchi wa Kakola. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini pia
wanasiasa
Mwanasiasa tu naye, yaani maanake amebebwa humu humu.
nipende kusikitika kusikia kwamba wanawake wa hapa wanasema wana mwakilishi. Nianze neno la mwakilishi ambaye anawakilisha. Ningependa kwanza kabla sijajibu kujua anawakilisha wapi.
hilo nimesaidia mimi labda.
Asante, naomba niseme ni kwamba kuna vikao ambavyo huwa vinakaa, kama sijakosea itakuwa ni CSR. Kuna bwana upande wa wanawake, kuna mama ambaye huwa anaenda, hatumjui, na tulishawahi kufika ofisi ya viongozi, diwani na jirani atakuwa tuliongea yeye mtaani, sio rasmi, lakini rasmi kwa mtendaji wa kata tukimuuliza kumjua mwanamke anayetuwakilisha kwenye hivyo vikao, hatujawahi kumjua mpaka leo.
Haya, kabla hujajibu Bulyanhulu oye! Kabla huyo hajajibu, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ni mheshimiwa diwani. Mambo yote Idara zote hizi ziko chini yake kwa level ya kata. Mheshimiwa diwani, hivi wewe hauna taarifa kuhusu hao kina mama na mwakilishi wao au unalifahamu vipi? Hebu tuambie kwanza.
Nchi wa kata ya Bulyanhulu, mama yangu ameuliza vizuri sana. Mimi nilivyoingia, nilivyoapishwa rasmi, ilibidi nianze kufuatilia. Sio mwakilishi tu wa kina mama, pia kuna mwakilishi wa vijana. Kuna wawakilishi kama wanne ambao wanatakiwa wawakilishe kwenye kikao cha CDC. Lakini watawala upatikanaji wake nilivyofuatilia ukawa ni wa magumashi. Mimi nimejipanga, watapigiwa kura hadharani wawakilishi wote wa kwenye kikao cha CDC. Kwa hiyo hao wawakilishi unaowasema muda wao unaenda kukoma. Kwa kifupi mama, asante sana.
Na kabla hujakaa Mheshimiwa diwani bado, je, una taarifa ya kina mama, vikundi vingapi vya kina mama kwenye kata yako vimepatiwa mikopo?
Bulyanhulu oye! Mheshimiwa Mbunge, nilivyoingia nimeanza kufuatilia mikopo ya sehemu mbalimbali. Kipindi cha nyuma, kwa bahati nzuri, nilikuwa mmoja wa kwenye kikundi cha Msalala Vijana SACCOS. Kwa hiyo vikundi vingi ambavyo nilivitambua vya upande wa vijana vya kata ya Bulyanhulu ambavyo vilipatiwa mkopo, lakini nilivyoingia nahitaji kuingia kwa ndani kufuatilia bimaendeleo wa kata anipe takwimu ya vikundi vyote. Kwa bahati mbaya akawa ameenda likizo, mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mpaka sasa vikundi vyote vya wanawake vya kata ya Bulyanhulu bado sijapewa takwimu yake, mheshimiwa mbunge. Asante.
Haya, afisa maendeleo ya jamii, hebu tueleze sasa hapa Bulyanhulu mna mpango gani kuhakikisha ya kwamba kwanza kuna vikundi vingapi vya kina mama mmevipatia mikopo na mna mkakati gani kuhakikisha ya kwamba wakina mama Bulyanhulu wanaenda kupatiwa mkopo kwa wingi?
Ya vikundi vitano, na katika vikundi ninavyovikumbuka kwa haraka, na vikundi vyote hivi kuna kikundi cha amani, kuna kikundi cha mafanikio, kuna kikundi cha faraja, vikundi kadhaa navikumbuka kwa majina, na hivyo ninavyovikumbuka ni vile ambavyo hata marejesho hawajamaliza. Unawezaje kupeleka fedha nyingine ikiwa ile fedha ya awali haijakamilika? Hapa Bulyanhulu kuna tatizo kubwa, Mheshimiwa Mbunge. Mimi mwenyewe binafsi nimekuja kuhakiki kikundi hapa, sitakitaja kwa jina. Ni kikundi walijiandika proposal yao kwamba wanafuga nguruwe, wakapitisha na kamati ya kazi, lakini mimi nikasema nijiridhishe, nikafika hapa tukagua kile kikundi. Afisa mifugo mwenyewe wa kata hawajui. Nikataka kwenda kuangalia kwenye mabanda wanakofuga nguruwe, nikaenda, lakini ikagundulika wazi kabisa, maana tulitumia viongozi wote, mtendaji wa kata, afisa mifugo wa kata, mtendaji wa kijiji, viongozi wa kitongoji, yule mtu ambaye ana eneo lile la kufugia nguruwe akasema mimi hao kina mama siwajui kama ni wafugaji hapa. Na mwisho wa yote, kufupisha story, lile banda ni la bwana mmoja, nikitaja jina itajulikana ni wakina mama gani, lakini tukagundua ni udanganyifu. Na hapa Bulyanhulu kuna changamoto hiyo ya vikundi kuwepo vya udanganyifu, na kwa sababu sio vikundi imara, ni vikundi hewa, wanataka mkopo, hawataki kazi. Tunajikuta kwamba tunashindwa kuwaamini. Moja. Kwa hiyo kitu gani tunafanya hapa? Kuna fursa ya kuwepo na mgodi huu tulionao, na fursa hizi sisi kama serikali tunawajibika kuhakikisha wananchi wetu wanapata elimu kwa kushirikiana na mgodi. Fursa zipo kila Jumamosi, kuna kikao pale ofisi ya kata ya Bugarama. Mimi nimehudhuria pale kwenye kile kikao cha fursa mara kadhaa. Watu wa Bulyanhulu siwaoni, vikundi vya kina mama vya Bulyanhulu siwaoni, bila elimu, kubadilishana mawazo, elimu ya ujasiriamali na vitu mbalimbali, kujifunza, wengine wanafanya nini, utawezaje kupewa fedha na ukazizalisha?
Haya, Mheshimiwa mama maendeleo, kabla ya nani hapo niseme tu kwenye hili swala la mikopo. Bulyanhulu oye! Tatu uje hapa Jumatatu, njoo mwenyewe, waite wakina mama wote wape.
Wewe
Mimi nina shida na kazi, sina hata mia. Kazi mshahara 150,000, rushwa unaniomba laki. Mtoto wa kiume huyo sitaki kumsemea, maana yeye hana madhara, hata akitoa laki akifanya kazi atapata mshahara. Unaniomba rushwa ya ngono, nikipata mimba bado kazini nitapata kazi, kuingia kazini kufanya kazi nitelekeza. Je, serikali kuhusu hii rushwa ya ngono mnashughulikiaje jamani? Tuelewesheni.
Fursa zinatokea ndani ya mgodi, unakuta jamii inayozunguka mgodi inajua kwamba hao ni nzengo.
Ngoja aje sasa.
Sasa tunajiuliza, hawa nzengo hawana uwezo wa kufanya fursa ndani, hawana uwezo wa kupata hizo ajira, imekuwa changamoto sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hili imekuwa ni swala mtambuka, miaka nenda rudi. Mbunge aliyepita tumemweleza sana, lakini imeendelea kuwa shida. Na nikukumbusha Mheshimiwa Mbunge, wakati wa corona, ukikumbuka vizuri, hapa Bulyanhulu tulibaki wazaliwa na wakazi wa hapa tu. Asilimia kubwa watu wale wageni waliondoka kwa tuache na shida zetu, lakini leo kwa neema ya Mungu, baada ya corona kuisha, leo tena habari ya ajira imekuwa tena wale wale wapigiwa simu wanakuja hapa. Na juzi tu Mheshimiwa Mbunge, kumetokea nafasi kadhaa, lakini watu leo kutembea kwenye magesti ni watu wamejaa lukuki kutoka Dar es Salaam, kutoka Mtwara, kutoka Arusha. Tunajiuliza, vijana wa hapa na wakazi wa hapa hawana uwezo huo. Tumeshafanya ile swala kuwasiliana na Kadazi, akasema tengeneza mpango wa mambo ya low content, lakini changamoto wameendelea watu kufanya, wanaingiza ajira watu kutoka mbali. Vijana wapo wameandika barua, wamepiga pasipoti mpaka wamechoka. Ninapokuambia mpaka leo haya matangazo yalikuwa ni uko tayari. Kama watushindwa kukuelewa pia na wewe tuambie, sisi tuko tayari, tuzidai sasa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mbunge, mimi ni mzaliwa wa hapa. Mwaka 96 tumefukuzwa kwenye mgodi wa Bulyanhulu. Nilikuwa naishi namba 1. Wakati huo tumefukuzwa, tulikuja kuishi hapa shuleni. Mheshimiwa Mbunge, hili swala letu tumemweleza mbunge aliyepita mpaka leo, mpaka leo mimi na miaka 20 na kitu nakaribia kuzeeka sasa. Kuna madai ya haki zetu za wazazi. Wazazi wetu wengi walikufa, mimi leo ni yatima, unaona? Lakini leo haki yangu sijawahi kuipata, lakini sio mimi peke yangu, nazungumza kwa niaba ya watu walioondoka mpaka 96 mpaka leo yale madai, miaka nenda rudi, mpaka kuna wazee wamefariki leo hawajawahi kupata haki zao. Kuna shida gani juu ya malipo ya hawa wazee wetu? Kuna shida gani juu ya malipo ya wazazi wetu? Kuna shida gani juu ya watu waliofukuzwa mwaka 96? Leo imetokea juzi ya kulipa watu wako namba 9, lakini hawa mwaka 96 kumekuwa changamoto gani Mheshimiwa Mbunge? Naomba kwa sababu ni kijana unajua kujenga hoja, naomba ukaisimamie kama inawezekana, tumia nguvu wa mdisi wako tupambane. La mwisho Mheshimiwa Mbunge, vijana hapa na wazazi wapo na wakazi hapa, shida ni kubwa, tunaambiwa kwamba hatuna ujuzi na changamoto ni kwamba hatuna chuo cha ufundi. Hii VETA imeendelea kututesa sana, wanapata visingizio. Wanapata kijana leo ni welder, ana uwezo wa kuchoma vizuri, lakini anaambiwa mpaka awe na cheti. Changamoto kumekuwa hamna shule ya VETA. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakuomba kwa nafasi yako, naomba kwa na serikali yako muwe na magari sasa. Shule ya VETA kwenye kata yetu ya Bulyanhulu inajengwa ili mwisho wa siku watu wasipate shida na namna ya kupata elimu. Ya mwisho Mheshimiwa Mbunge, ni swala la vijana. Vijana, swala la mgodi unatoa fedha kila mwaka nafikiri. Juu kuna 10% ya vijana ambayo kuna 10% ile sorry, ni 10% ya vikundi. Kuna 10% ile kuna 4% ya vijana. Mwaka jana kuna fedha ilitolewa nafikiri na miaka mingine, lakini hii fedha Mheshimiwa Mbunge ya vikundi imekuwa ni changamoto. Hii fedha ni kwa sababu wawakilishi wa vijana, wawakilishi wa vikundi hawachaguliwi na wananchi, wanateuliwa. Unakuta hii fedha haiwafikii watu wahusika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu na wewe ni mjumbe wa ile kamati, naomba usimamie ili tupate hii fedha iwafikie watu wahusika. Naomba nishukuru kwa hilo.
Ya wazee wa Mkolani. Wazee wa Mkolani hawapati sasa, wanapata vijana. Mimi nikiwa hapo.
Tunakushukuru mama, tunakushukuru, imeshasikilizwa vizuri.
Jamani, kuna gari ninunua kwa ajili ya huduma ya wagonjwa, lakini pindi inapotokea msiba basi gari lile linaweza kutumika kwa ajili ya kutoa huduma ile. Sasa niseme gari lile hakuna mtu anayechajiwa kodi kulipa kwenye gari lile, isipokuwa anachangia tu mafuta kwa kula na kuenda. Bulyanhulu oye! Gari hili linaenda mbali na limefanya kazi kubwa sana, linaenda Mwanza, limefikia hatua linapeleka mili mpaka Kenya. Kwa hiyo mtu anapoomba gari hili hachajiwi hata shilingi 10. Yeye kazi yake ni kwenda kuweka mafuta atakayomfikisha na kumrudisha, tosha. Kama kuna mtu atakuomba hela nipigie simu.
Nakushukuru sana. Asanteni sana Mheshimiwa Katibu sasa. Karibu sana. Bulyanhulu oye! La mwisho niseme tu, ikiwa kama mtaona pembeni ya zahanati ama kituo cha afya kuna duka la madawa na mkabaini ni la daktari, nileteeni ushahidi, mimi nitadili naye. Tuko sawa? Mimi napokea kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi, haya tutayafanya kwenye chama. Hapa tuko kama Bulyanhulu, si ndio jamani? Asanteni sana.
Mimi wakishaleta ofisini kwangu niandae taarifa zote za kila mtu na kero yake. Akipata wasaa yeye atakuja huku ili asikilize kero moja baada ya nyingine, na alikuwa amepanga ndani ya mwezi huu aweze kufika, lakini juzi hapa alivyokuja na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye ziara akanambia kwamba anataka hizi ziara zipite, baada ya hapo atanitaarifu nimpelekee orodha hii ya watu wote ambao wana kero, na yeye atakuja huku huku asikilize kero ya mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, majina haya yote yako ofisini kwangu na tayari mimi nimeshafanyia kazi, na nafikiri Jumatatu mimi nitayapeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Lini hasa unatamani mkuu wa wilaya aje, mimi nimuelekeze aje huku ili akae na hao watu?
Nafikiri nitakapompelekea mkuu wa wilaya,
Na hilo niachie mimi, yaani niambie tu wewe una nafasi lini ili mimi nimwambie aje yeye huku.
mimi Jumatatu napeleka orodha yote. Jumatatu orodha nimeshaiandaa, Jumatatu naipeleka.
Yaani lini yeye aje huku?
Sasa mheshimiwa mbunge, siwezi
Mimi ukinipa nitamwambia kwamba siku fulani akuje.
kujua ratiba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Wewe niachie ratiba, niachie mimi. Niambie tu lini.
Yaani tusikilizane wananchi, nimesema hivi Jumatatu mimi nafasi yangu, tusikilizane. Mimi nafasi yangu hata kesho. Mimi na nafasi muda wote hata kesho. Mheshimiwa mbunge, mimi hata kesho.
Bulyanhulu oye! Bulyanhulu oye! Sasa mimi niwaombe jamani, si ndio? Mimi namuomba mkuu wa wilaya Jumanne atakuwa hapa. Kwa hiyo Jumatatu peleka, lakini mimi Jumanne nitamuomba atakuja hapa. Lakini tunao wengine sio hawa tu, wengine wameenda wapi? Mama mwingine huyu hapa. Hawa wote ni madiwani viti maalum. Kwa nendeni mkafanye kazi kuwasaidia wakina mama. Tatueni kero, changamoto za kina mama. Tuna ahadi tumeziahidi wakina mama, hizo ahadi zenu niseme tu. Nimeshawakabidhi hawa viti maalum, watawapitia na kuwakabidhi ahadi zenu wote nilioahidi. Asanteni sana. Mheshimiwa diwani karibu, na mwenyekiti atufungie kikao, muda umekwisha sasa.
Bulyanhulu oye! Ndugu wananchi wa kata ya Bulyanhulu, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuchangia hoja na pia kwa kutupa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi masaa 24. Lakini pia kwa heshima na taazima nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Kuna maswali machache tumeulizwa hapa kuhusu ajira. Nataka niwadhihirishe tu vijana kwamba kwenye ajira nimeanza kulipigania sana, na nilianza kupitia kwenye uongozi wangu, kwa maana wenye viti wa vitongoji. Baada ya kugundua wenye viti wangu wa vitongoji wanatuuza, mtu anatoka Mwanza lakini anaandikiwa hapa hapa, mkazi wa Mkolani, mkazi wa Kakola Kati, mkazi wa Romani. Hilo tumeanza kudhibitiana sisi viongozi, kwa maana ya mimi nimekaa nao tumo ndani ya mining training, ambao mtu akiajiriwa bado anaendelea na mafunzo humo humo na bado anapata mshahara. Ile ajira tumeomba mgodi na wao walidai. Baada ya mgodi kufungwa, kuna vitu vingi vilipungua, kwa sababu mgodi unaenda kuendelea. Na pia mimi kama mgodi nikawashukuru, kuna vijana wetu wametusomeshea hapa, na niliwauliza wao, kuna kijana hapo Abdalama amesema kwamba sisi walitusomesha lakini tumetoka kule ajira hatuna. Niliwauliza wao kwa maana ya meneja mahusiano kwamba mlivyokuwa mnawapeleka chuoni mlikuwa na mkataba wakitoka kule lazima muwaajiri. Maana yake ili mimi nipate pa kuanzia kuhoji. Wao mgodi wakasema sisi kazi yetu kubwa ni kuwapa ujuzi, swala la kuomba ajira popote pale wataomba. Nikasema sasa wapewe kipaumbele kuhakikisha wanapata ajira hapa, lakini wakienda Geita wapate ajira. Na mimi ambacho Naomba cha mwisho kwenye wanafunzi wetu walioenda kusomeshwa. Changamoto kubwa walikuwa wakitoka kule wengi wengi hawakupata vyeti. Nikaomba sasa kwa kushirikiana na RAS kwamba wahakikisha watu wanapatiwa vyeti, na wao mpaka sasa hivi mgodi wanalishughulikia kuhakikisha wanaletewa vyeti ili sasa wawe na vigezo sehemu yoyote ya kuomba, iwe GGM, North Mara, wapi. Kwa hiyo kwenye swala la ajira niwahakikishie tu vijana, hata wandani waliomo mgodini mle na wao wameshaanza kuona mziki wetu tumejipangaje. Lakini pia kwa kushirikiana na nyinyi na sisi, hili swala ndo tutaenda kulimaliza, kuhakikisha kwamba asilimia kubwa namba nyingi zinapatikana hapa hapa, kama leo tulivyofanya baadhi ya makampuni. Lakini sijakomea hapo, kuna makampuni ambayo ni ya muda mrefu yako hapa kama yako tumejiandaa, na nimeshamuomba meneja mahusiano wa mgodi, alikuwa likizo na amerudi. Nimemwomba tuitie wote ma subcontractor wote waliopo mgodini, lakini pia waje na ajira zao wote walioajiri wangapi wa hapa na wa nje na hapa. Maana yake tukatambua kwenye kampuni yoyote una watu wangapi wa hapa, lakini una watu wangapi wa nje na hapa. Maana yake nimeomba hilo, si muda mrefu tunaenda kufanya nao vikao. Kaona wahakikishie tu, usisite kunifuata popote, tushirikiane tuhakikishe kwamba ajira tunaenda kupunguza kwa vijana wetu ili wapate ajira. Lakini kuna jingine nataka niligusie. Nilisema kwenye kikao tulikaa hapo Pacific na vijana wengi, tumekuwa tuna maombi sana ya ajira, lakini leo mgodi ulifungwa, kuna makampuni mengi yanaingia mle ndani kama alivyogusia mheshimiwa mbunge, lakini hakuna kampuni za hapa zinazojitokeza kuhakikisha zinaomba za hapa waingie mle kama kampuni ambazo zinaajiri vijana wa hapa. Kwa hiyo tuendeni tukajitathmini, tuhakikishe kama una kampuni ulete, tuhakikishe kwamba tunaitetea ipate tenda mgodini kwa maana ya kusupply. Mwenye nafasi ya kampuni aje na hoja ya kampuni. Wewe una nafasi ya kampuni lakini unakuja na hoja ya kuomba ajira. Lakini pia kama una kampuni, kubali kushirikiana na wenye mtaji. Kama changamoto una mtaji, shirikiana na wenye mtaji tuhakikishe kwamba tunapata tenda mgodini. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Bulyanhulu kwa ujumla, sisi mmetupa ridhaa na uongozi huu ni wa kwenu nyinyi. Mna mamlaka ya kutunyang'anya ikiisha miaka 5, na sisi kazi yetu ni kufanya vizuri, tuhakikishe tunaendelea kukaa kama mnavyotuona. Bado vijana tunahitaji tuwatumikie kwa muda na kwa weledi na kwa heshima na taazima. Sisi ni binadamu, inawezekana na kukwaza, lakini niite niambie hapo umenikwaza. Tuko pamoja kuwatumikia wana Bulyanhulu. Bulyanhulu oye! Baada ya kusema hayo machache, niwasilishe kwa mwenyekiti wetu wa kijiji ili atuahirishie mkutano wetu. Asanteni sana.
Bulyanhulu oye! Ndugu mheshimiwa mbunge, ndugu mheshimiwa diwani, mimi nadhani wananchi wamefarijika sana na hili. Mimi sitakuwa na mengi ya kuweza kusema sana. Kikubwa nadhani tumefarijika na haya yote tuliyojibiwa na yale tuliyotuma. Baada ya kusema hayo, natamka sasa kikao nimekiahirisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapo.